Mtazamaji, tumekutana tena katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, mkusanyiko wa matukio mbalimbali kutoka hapa New York. Mimi ni Joseph Msami na hapa niko na Naam, Priscilla, nini ambacho umeandalia mtazamaji katika wiki hii?
Priscilla Lecomte. Kwa kweli tumefuatilia mikutano ya Baraza la Usalama na tumezungumzia suala la Libya, mzozo ambao unaendelea kwa muda mrefu.
Na vipi sakata la ukatili wa kingono, kuna jipya?
Kwa kweli leo kumekuwa na mazungumzo na waandishi wa habari na ripoti imetolewa ikiangazia ni hatua gani zinapaswa kuchukuliwa.
Naam, asante kwa muktasari. Sasa mtazamaji, twende kwenye habari zenyewe.
Mwakilishi maalum wa Umoja Mataifa kwa Libya amesema ana uhakika kwamba asilimia 95 ya raia wa Libya wanaunga mkono kuundwa kwa serikali mpya.
Because they are tired. They are sick and tired of having no electricity, of having children being kidnapped on the way to school and having an insecure situation.
Wamechoka, wameshachoka kabisa kukosa umeme, kutekwa nyara kwa watoto wao wakienda shuleni na kutokuwa na usalama. Sasa wale wanaowajibika kisiasa wanapaswa kusikiliza sauti za raia wao.
And those who are politically responsible, they should really listen to the voices of their population.
Ni muhimu washikamane sasa.
It's important that they come to grips now.
Umoja Mataifa unakadiria kwamba watu milioni 2.4 nchini Libya wanahitaji msaada wa kibinadamu. Siku 10 baada ya dhoruba kali kwenye visiwa vya Fiji, eneo la Pasifiki, takriban asilimia 40 ya watoto wa eneo hilo wako hatarini, imesema UNICEF. Watu wapatao 350,000, nusu yao wakiwa ni watoto, wanakadiriwa kuwa wameathirika na dhoruba Winston ambayo ilikuwa ya pili kwa ukali katika historia. Wengi wanaishi bila maji ya kunywa, umeme au makazi. Idadi ya visa vya ukatili na unyanyasaji wa kingono vinavyodaiwa kutekelezwa na walinda amani wa Umoja Mataifa kwa mwaka 2015 imeongezeka hadi 69 kutoka visa 52 mwaka uliotangulia. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya katibu mkuu wa Umoja Mataifa iliyotolewa leo na msaidizi wake Atul Khare. Amesema visa vimeongezeka zaidi kutokana na matukio 22 huko Jamhuri ya Afrika ya Kati yaliyotekelezwa na walinda amani. Hata hivyo, ripoti imetangaza hatua zitakazochukuliwa kuwalinda wahanga, kuadhibu wakosaji na kuzuia visa hivi. Mkuu wa MINUSCA akatoa onyo.
C'est des pays où, lorsque les populations voient le bonnet bleu que vous portez, le béret bleu que vous portez sur votre tête, les populations se sentent sécurisées parce qu'elles peuvent aller vers les forces onusiennes, sachant très bien qu'elles vont y trouver le refuge et la protection.
Hii ni nchi ambayo watu wakiona kofia za bluu mnazovaa wanahisi usalama, kwa sababu ni jeshi la Umoja wa Mataifa ambako wanaweza kusaka hifadhi na ulinzi. Lakini bahati mbaya, kile kinachofanywa kukomboa nchi hii kinatiwa doa na vitendo hivi viovu vya ukatili wa kingono ambavyo vinaharibu taswira ya shirika na kutuletea zahma.
Mais ce qui est déplorable et jette sur chacun d'entre nous l'opprobre,
Hii haikubaliki.
et cela est simplement pas acceptable.
Idadi ya wasichana ambao asilani hawataanza shule ni mara mbili na ile ya wavulana. Karibu wasichana milioni 16 wenye umri wa kati ya miaka 6 na 11 hawatapata bahati ya kujifunza kusoma wala kuandika ikilinganishwa na wavulana milioni 8 kwa mujibu wa ripoti mpya ya Umoja Mataifa. Ripoti hiyo imesisitiza kwamba usawa na ujumuishi unahitajika kuwekwa katika sera ya elimu ili wasichana waweze kwenda na kubaki shuleni na kuwa raia wenye nguvu.
Asante Priscilla Lecomte nao mtazamaji kwa kuungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, na ungana nasi tena juma lijalo katika mkusanyiko wa matukio tofauti. Mimi ni Joseph Msami.